Unamkenulia nani we kibwengo?
Yaani tata, katika siku zote leo ndo umenifurahisha sana Yombo ya Yombo, we bonge la mwanaume mbura. Mama Robi, sinafika nyumbani Mama Robi bana ananiambia ba ndo nimekutana Yombo kanipatia kamboga bana. Aro nimekula ugali rafiki yangu, umeniletea bonge la mboga nimekula. Aro wewe ni mtu mzuri sana rafiki yangu. Ah, Yombo.
Majo, umeshiba eti? Naona umeshiba, umeshiba kabisa samaki. Nakuja hapa najitamba mbele ya mwanaume mwenzako eh? Eti. Haya. Kwa hiyo Mama Robi kaamua kukupikia na ugali. Haya sawa, endelea kushiba.
Yombo, sasa mbona ntia wasiwasi tena mura rafiki yangu? Wewe si ni ndugu yangu, Mama Robi si shemeji yako sasa. Sasa mbona mimi kwani Mama Robi ukimpa samaki wewe tukala ugali safi la kuna tatizo gani mura?
Ushemeji huo kwiyo. Kwanza mimi na wewe ndugu umeanza lini eh? Mimi na ndugu kama wewe. Huo kwanza ndugu, mimi na ndugu mwenye kichwa kama chako. Huo uso kama simizi akafiwa na wazazi wake. Nitakulamba kofi upofuke macho.
Uwe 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 uwe, leo lazima nikutoe koromero mura. Yaani kwa hiyo unamaanisha kwamba kile kitoweo umetoa Mama Robi, kwa hiyo unamaanisha unamtaka shemeji yako, unamtaka mke wangu, si ndio mura? Leo nakutoa koromero tata, leo lazima nikuue rafiki yangu, lazima.
Mimi tangu nipo shule nilikuwa mgonjwa, shule nzima inanijua, sijawahi kuchapwa hata fimbo. Sasa wewe mbwa, jichanganye nikufie. Yaani hapa natembea nikiwa marehemu, na mimi nina hasira sana, chunga nisije nikakasirika.
Oh, bamure bamure aro nyakimori kino. Kwa hiyo ukikasirika utafanya nini mura? Ukikasirika utafanya nini mura? Aro ito, aro Yombo.
Eti nitafanya nini? Si nitaondoka na nataka kufa. Wewe mshenzi nini? Yaani unapenda ugomvi kuliko kula. Mimi hapa nilipo na digrii ya mbio. Sogea hapa uone vumbi lake kama nafanya mashindano ya riadha. Sasa nakushauri nenda kamalizie samaki usubiri mwendelezo.
Aro, hasa mbona anaongea hivi rafiki yangu? Akajamaa kana matatizo gani lakini mimi kana nitafuta jamani. Kwa hiyo kale samaki ndo tatizo. Eti Yombo. Kwa hiyo samaki ile ndo imekuwa tatizo rafiki yangu. Eh? Usimzoee mke wangu Yombo.
Haya, marehemu alikuwa mchangamfu, afu huo muda Yombo yupo jela. Endelea kunipanulia huo mdomo sasa.